Hii ni mara ya tatu mfululizo tangu ukianza na Amunike. Ulianza kama kocha msaidizi, na hii leo unakwenda kusimama kama kocha mkuu. Hebu tuanzie hapo. Kwanza, ilikuwa na ugumu kiasi gani kuipata nafasi ya kufuzu?
Nashiriki mara tatu sasa hivi. Mara mbili nilienda kama assistant coaches, na this time nime take over January katika mashindano ambayo yalifanyika kule Cote d'Ivoire. Sasa nasimama kama mimi sasa nasimama kama head coaches ambao tunaenda kule Morocco. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kama ambavyo mmeona au mmeshuhudia. Nafikiri kuqualify AFCON ni kitu kikubwa mno, sio? Nafikiri katika dunia baada ya mashindano ya World Cup yanayofuatia kwa ubora wake ni mashindano ya AFCON. Kwa hivyo hakuna nchi ambayo haitaki kwenda kwenye fainali za AFCON. Kwa hivyo tulipigana na naamini kwamba Mwenyezi Mungu alitusimamia, sio? Of course tulipambana tangu tumeanza, na malengo yetu ilikuwa ni qualify AFCON kama sisi, na tulikuwa na target kwamba mwaka huu tunataka qualify mapema, sio? Lakini mambo ya mpira unajua tena, katikati tuliumba baada ya kupoteza zile mechi na Congo, mechi mbili, ikawa mazingira yamekuwa magumu, lakini tulisimama kama sisi kwa sababu imani yetu ilikuwa ni qualify na tuliweza kufanikiwa. Kwa hivyo mimi nafikiri ni tulifanya kazi kubwa, sio, ambayo haikuwa rahisi mpaka leo ukiamini, ukiangalia unaona da, so kitu cha rahisi, sio. In general mimi naona tuna progress. Ukitizama tulipotoka huko na tunapokuwa tulipo sasa hivi, kuna hatua tunapiga. Tunapiga katika maeneo mawili. Tunapiga kwenye vilabu vyetu ambao tunafikiri tumekuwa ligi bora, ligi ya 4 nafikiri katika Afrika. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa, sio? Na what I believe that ukiwa na ligi bora maana yake utakuwa na national team nzuri, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tumepiga hatua, hata ukizama rank za FIFA, za CAF sasa hivi tumesogea. Hizo ni dalili kwamba tuna progress. Kwa hivyo nafikiri tunafanikiwa shortly kwamba tunafanikiwa. National team imekuwa bora sasa hivi. Nilikuwa kwa AFCON, nilikuwa katika draw la AFCON, unaona watu wanaizungumzia Tanzania, kitu ambacho nyuma kilikuwa hakipo, sio? Kwa hivyo tunasogea kiasi fulani, sio? Tunahitaji kukazia hapa ambapo tunafika.
Wewe ni muumini wa mpira gani na ungetamani kuona timu yako inacheza mpira wa
Mimi niko flexibility, maana yake inategemea unacheza mtu aina gani, sio? Of course napenda mpira ambao wa kumiliki sana, kujaribu kukaa na mpira kadri ambavyo inawezekana, lakini katika mashindano unajua unaenda kucheza na nani, unatakiwa uwe na falsafa tofauti ili uweze kumface yule opponent wako. Kwa hivyo ukiwa sometimes unabidi unacheza direct football, sometimes combination, kwa hivyo ina lazima ufanye mix fulani hivi ili uweze compete na wale ambao unaenda kucheza nao.